Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Mambo vipi watazamaji wa Moz Public TV? Mbele ya kamera ni Moses King. Tupo hewani tena na brother wangu ambaye ni ZBLACK BRAAH. Brother, karibu sana.
Shukran.
Mambo vipi?
Fresh.
Ulikotoka ni kwema?
Ah, fresh kabisa, namshukuru Mungu.
Poa sana. Karibu sana Marekani bana.
Shukran.
Hivi hii ni mara yako ngapi labda kufika Marekani?
Ndo mara ya kwanza kufika Marekani.
Oh yeah.
Yeah.
Karibu sana.
Shukran.
Poa. Kwa ambao labda hawakujui, umetokea wapi mpaka unafika Marekani leo?
Mimi nimetokea Ulaya, Europe.
Europe, okay.
Yeah. Nimetokea Europe and basi napoishi zaidi sana ni Holland, ila watu wengi hawajui.
Oh yeah.
Watu wengi wanajua tu kwamba mimi natokea Uingereza.
Okay. Lakini ndio nyumbani actually.
Nyumbani kabisa ni Holland, Netherlands.
Okay, poa. We ni ZBLACK BRAAH.
Yeah.
Hilo jina limekuja linatokana na nini mpaka ujiite ZBLACK BRAAH?
By the way, kwanza linatamkwa ZBLACK BRAAH.
Oh, ZBLACK BRAAH. Okay.
Thank you.
Okay.
Yeah. Hilo jina wana sisi kipindi tunafika Ulaya tulienda kuwekwa sehemu moja hivi ambapo hakujawahi kufika watu weusi.
Okay.
Yaani Waafrika tulikuwa sisi ndo wa kwanza kufika kwenye hiyo province.
Okay.
Na tulipofika hapo wazungu walikuwa wakitushangaa sana. Yaani kulikuwa kuna ule ubaguzi wenyewe wa ndani ndani.
Wanashangaa kuona watu weusi.
Yeah, wanashangaa kuona watu weusi. Na ndio mara ya kwanza kuona watu weusi.
Okay.
And watoto wa kizungu walikuwa wakinitukana tukana, tuseme kama tusi kuniita mtu mweusi kwa jina la Kiingereza.
Okay.
Black, black ndio nilikuwa nikiitwa.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nawapiga sana watoto wa kizungu.
Ulikuwa upendi hivyo vitu.
Yaani nilikuwa sipendi yani.
Sasa ulikuwa unapenda uitwe mzungu na wewe ni mweusi.
No. Mimi nilikuwa nataka tu niitwe jina langu kama kawaida.
Okay.
Unajua ile akili ya kitoto, ushaelewa. Yeah. Shuleni mnafundishwa kwamba watu weusi wako hivi na wazungu wao ndo wako hivi. Kwa hiyo sisi tunaonekana kama vile kubaguliwa kidogo.
Okay.
Sasa ile mimi ilikuwa na inanikata sana ile.
Na kukata sana.
Kwa hiyo mzungu akiniita black mimi napiga.
Okay. Okay, poa, lakini hiyo haikukuletea kesi labda kwa sababu tunajua huku tofauti na Afrika kupigana ni mwiko sana huku.
Yeah, ni kweli. Haikuwahi kabisa kuniletea kesi yoyote ile kubwa ile, kwa sababu walikuwa wanachukulia kwamba ni watoto.
No, okay.
Yeah, watoto kwa watoto tukigombana tunamalizana hivyo hivyo.
Lakini kesi zilikuwa ziji kwanza ndo zinamalizwa.
No. Yaani zilikuwa zile kwamba tulikuwa tunamalizana sisi kwa sisi.
Kama vile watoto wanacheza tu.
Yeah, kama vile watoto wanacheza tu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo na mara nyingi mimi nilikuwa na sheria hata kwa wazazi.
Ulikuwa na umri gani sasa hivi? Oh, yeah.
Yeah, kwa sababu hairuhusiwi kabisa kumbagua mwenzio.
Okay.
Ubaguzi kabisa uruhusiwi.
Poa, labda kwanza kwa kumbukumbu za haraka haraka, ulikuwa labda una umri wa miaka mingapi mpaka useme ulikuwa bado mtoto na unafanya mambo kama haya?
Nakumbuka sijui miaka 9 9 hivi 7.
Oh yeah?
Yeah, I think so.
Mpaka sasa hivi muda mrefu sana.
Muda mrefu sana.
Wow, mlikuja lini huku?
2007.
Okay.
Yeah.
Muda sana kabisa.
Muda sana.
Turudi kwenye point. Ubaguzi ulikuwa mwingi. Ilikuwaje mpaka wakazoea huo ubaguzi ukaisha, wakaisha kuanza kuwaita the black, wakaisha kukuita black?
By the way, mi mama alinishauri kitu.
Okay.
Mama aliniambia kwamba kulingana na hilo jina linakupa hasira, ni vizuri ulikubali tu, ulipokee.
Okay.
Ukishalipokea hawatakuita tena hilo jina. Kwa hiyo nilivyokubali lile jina, mimi sasa nikawa najiita Z Black, sio tena Black.
Okay.
Nikajiongelea ile Z ya mbele likawa Z Black. Umeona? Alafu ni ile bra pale nikajiongezea kwa sababu marafiki zangu walikuwa wananizoea kuniita yo bro, yo bro, yo bro.
Oh, bro. Okay.
Umeona? Nikaona haiwezi kuwa hivyo. Maana ndio ilikuwa navuma mpaka na watu wazima walikuwa wakiniita bro, bro. Yeah. Umeona? Ikabidi pia niipasue nikatengeneza kitu kingine.
Ikawa bra pali ya kuwa bro.
Ikawa bra. Yeah, pale ya kuwa bro.
Nimependa.
Au vipi? Yeah. Umeona? Na ikaenda kabisa, ikaenda mpaka hivyo right now that's my name.
Okay. Okay.
Watu wananiita tu ZBLACK BRAAH.
Okay. Kwa hiyo ule usumbufu ushagaisha, ule utoto wa kuitwa the black au kuitwa black ushagaona tu ni kawaida.
Ambao wananiita nishagaona tu ni kawaida, kwa sababu nilikuja kipindi nimekuwa sasa na kwa mtu mzima ndo nikaja kugundua, kumbe mimi ni black bwana.
Yeah. Okay.
Umeona hiyo? Yeah, kumbe mimi ni black, nilikuwa nakataa bure tu. Ushaona? Yeah, lakini kikawaida hairuhusiwi kabisa kumbagua mtu.
Okay. Poa. Ulivyoanza hivyo labda mpaka ukaja kuwa msanii. Sasa hivi tunazungumza nawe kwenye mic za Moz Public TV. Actually tungependa tujue ulianzaje mziki, nani alikushawishi mpaka ukajisikia uanze kufanya masuala ya mziki, na ilianza I mean, ulianza mwaka gani?
Kwanza mimi bwana sikuwahi kuota kuwa msanii.
Okay.
Wala sikuwahi kabisa kufikiria kuwa msanii. Yeah, mimi nilikuwa mcheza mpira mzuri sana.
Kweli?
Yaani goalkeeper hatari sana. Nakumbuka kipindi tupo shuleni walikuwa wanakuja wasanii wa nchi kuja kutafuta vipaji.
Okay. Okay.
Yeah. So walikuwa wabagui. Yeyote yule ambaye anajihisi ana kitu cha kuonyesha wao, wanamchukua, anaenda kufanya freestyle na wao, tunakuja kwenye TV na vitu kama hivyo. Na mimi walikuja kunichukua mara mbili, yote nilikuwa nafanya hip hop ya Kiswahili. Kwa hiyo walikuwa wanapenda ladha ya Kiswahili.
Okay. Sasa.
Yeah, kwa hiyo ndio walikuwa wananichukua, naenda kufanya hivyo.
Okay.
Baadaye nikaja kusomea media, na kulingana na media shule wanakupa mitihani, unatakiwa mtafute msanii, umtengeneze video, uende kupresent shuleni na vitu kama hivi. Sasa msanii gani unamtoa hapo?
Okay.
Ikabidi mimi mwenyewe ninunue microphone.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Program kila kitu, najirekodi mwenyewe, umeona, na master mwenyewe, najichukua video mwenyewe na edit mwenyewe, naenda present shuleni.
Wow.
Hivyo tu, kama utani utani tu narusha mitandaoni nini, watu wanaona, watu wakaanza kunialika kwenye maharusi. Hiyo ilikuwa 2009.
2009. Muda sana.
Yeah. Watu wakaanza kunialika kwenye maharusi, naenda. Nikaanza kusafiri Europe kama nyumbani. Yaani Europe yote mimi nishagamaliza.
Oh yeah.
Uingereza.
Napiga tua nini kule?
Yaani na uwezo wa kutengeneza Europa tour na Mungu akabariki napata watu.
Wow. Hongera sana kwa hilo.
Na hiyo nishagafanya 2 times.
Oh yeah.
Yeah.
Tua zako mwenyewe bila kuwa na msanii mwingine.
Zangu mwenyewe. Ukiingia Instagram utaona.
Yes, niliona baadhi ya show, niliona, yes, okay.
Yeah.
Poa. Ikawaje sasa baada ya wewe kuanza kujirekodi mwenyewe, kujiproduce na vitu vingine, ukaja kupata shauku kivipi mpaka kuwa msanii rasmi mpaka kwa sasa gisi ulivyo?
Watu sasa ndo wamenifanya, wamenipush zaidi sana nibaki kwenye muziki.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikikaa kimya kidogo tu simu zinaanza kupigwa. Oya vipi, mbona kimya sana mwanangu, ngoma nyingine lini nini?
Hakuna kazi.
Yeah, toa kazi bro. Mimi naambia sina hela. Mimi sina hela kutoa video. Wana support, wanatoa hela 500, 200.
Okay. Oh yeah?
Oya chukua hiyo, toa video mwanangu.
Okay.
So walivyoanza kunipa hizo nguvu na nini na kuona kwamba kumbe watu wanapenda ninachokifanya. Mimi nakichukulia masiara, unajua nakichukulia poa.
Kumbe watu wako serious.
Ila wao wanakichukulia kizito kikubwa. Huyu jamaa anafanya vitu vikubwa.
Okay.
Ushaona? Basi nikawa nafanya hivyo, nikawa nafanya, nikawa nafanya, nikawa nafanya, napata shows kubwa kubwa. Mpaka pale nao nilipoanzia na hivi sasa nimepiga hatua moja kubwa sana.
Oh yeah.
Hakuna msanii ambaye atatoka East Africa hadi Europe mimi nikose kuwepo kwenye show.
Really?
I'm telling you.
Okay.
Mpaka nakuwa nafanya, nakuwa nachangia stage moja na kina Fally Ipupa, kina Davido, Wizkid.
Wow.
Yeah, kwa hiyo tushafika kwenye level fulani hivi.
Okay.
Hivyo, useme tu tukipata tu support pia kwa ndugu zetu hawa nyumbani nyumbani huku inaweza ikawa fresh sana, kwa sababu ukiangalia hatuna msanii sisi.
Itakuwa fresh sana. Yeah.
Community yetu sisi haina msanii ambaye anajulikana, ambaye anatupresent sisi, hayupo, hajawahi kutokea.
Ambaye ameshakuwa kwenye level fulani. Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa ukijitokeza hao ndugu zetu kuja kutusupport, sio mimi tu, hata wengine.
Okay.
Yaani wamshikilie tu mmoja tu, huyu
Itakuwa poa sana. Atu present kwanza.
yuko serious na kazi zake, huyu tumsupport huyu aende mjini.
Okay.
I believe tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana na tukafika mbali sana.
Okay, poa. Nafikiri tutafika huko zaidi, lakini turudie kwanza kidogo kwenye usomaji wa presenter. Ulivyosoma labda ulifikia kwenye hatua gani na maamuzi gani ambayo ulichukua ukaona uachane na mambo ya media ukahamia kwenye muziki?
Mimi bwana, mimi nimesomea business management. Ndio nilianza nayo. Nilipomaliza nikatafuta kazi nikakosa kazi. Umeona bwana, na nilikuwa na experience fulani ya filming. Kwa nilikuwa nachukua videos na nini hivyo, mara huko kwenye movie, mara huku director na vitu kama hivyo.
Okay.
Nikasema hichi kitu kwa sababu niko nacho ndani yangu, wacha niende kujiongeza shuleni. Ndio kipindi hicho niendaga shuleni kwenda kusomea filming.
Okay.
Ndio hapo sasa nilikuwa nakutana na mitihani iliyonifanya mimi niingie mpaka kwenye muziki. Umeona? Na kilichonifanya mimi niache filming, nilikuwa sina uwezo wa kunipeleka university.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wananiomba ya pesa, waliniomba mkwanja mrefu sana.
Kwa maana ya pesa, si ndio? Okay.
Kwa hiyo nikabidi niachane navyo, nikaanza kufanya mambo mengine.
Okay. Poa. Tokea ulipoanza mziki mwaka 2009 kama ulivyosema mpaka sasa, unaona kitu gani ambacho kilikuwa kigumu unachosemaga hiki sitokuja kukisahau kwenye maisha yangu ya mziki?
9. Changamoto ni nyingi sana kwenye muziki tunaofanya.
Okay.
Sana sana sana. Alafu kikubwa zaidi sana ni ndugu, marafiki wanaokuzunguka. Anaweza akawa yuko na wewe hapa nini, atakusifia sifia dili nini, baadaye uko nini utakutana kimeshawaka.
Oh yeah.
Ushaona? Ya, hizo ndio changamoto ambazo tunazozipata mimi sana sana.
Okay.
Na jinsi ya kutafuta mkwanja au kutoa video kali, kwa sababu mimi sipendi kutoa video ni video. Naweza nikawa na mangoma mengi makali, lakini nikisikiliza ngoma nakuja kuangalia, hata hii ngoma lazima nitafuta hela ya kutosha video kali.
Okay.
Na ukiingia YouTube ukicheki ngoma zangu zote zina mavideo hatari sana.
Naona mzee, naona.
Yeah, creativity moja kubwa sana.
Yes.
Ukiona hata kwa kuna muda kabisa nakaa kimya kwa sababu nakosa uwezo wa kuachia mavideo.
Okay.
Yaani naweza nikakaa hata miaka miwili niko kimya. Lakini haijamaanisha kukaa kimya kutokutoa ngoma kwamba sifanyi kazi. Show napiga sana.
Oh yeah.
Yeah.
Na hujatoa ngoma yoyote.
Na sijatoa ngoma yoyote.
Okay.
Yeah.
Lakini hizo hakuji comment labda ziweza kusema kwamba msanii, mbona msanii unakaa muda mrefu bila kutoa ngoma, vitu kama hivyo, labda vikujii na vikikujia labda huenda vinakukata kiasi gani?
Vinanijia lakini sio sana. Kwa sababu na wablock hao watu na wapeleka kwenye upande wa show.
Okay.
Wananiona kabisa huyu jamaa bado still yupo.
Okay.
Ina maana ngoma zangu bado zinafanya kazi.
Okay. Bado zinaishi.
Yeah. Bado zinaishi. Yeah.
Okay, poa. Tukizungumzia labda wasanii ambao wanasemaga kwamba kufanya collab na wasanii wa Afrika ni utoto au ni kutokufocus na mziki, unaweza ukaliongeleaje kwa upande wako swala kama hilo, ukisikia labda mtu anakuambia kitu kama hicho?
Sio kweli huyu mtu ambaye anaweza kusema hivyo, mimi naweza nikasema labda ajue biashara ya muziki.
Okay.
Yeah, aweza ajue anataka nini kwenye muziki. Kwa sababu muziki ukishare na mtu ni kama vile unavuta watu wake, mashabiki zake.
Yaani kama vile mna share mashabiki.
Ni kama vile mnashare mashabiki.
Okay.
Ushaona? Kwa sababu utakuwa kwa wewe kila siku tu. Lazima utafute pa kutokea.
Okay.
Umeona? Leo unaweza kama ndio unanijua, kila mara nikiachia ngoma unanisifia wewe tu. Lakini nikiachia ngoma na msanii mwingine, wale ambao wanamsifiaga yule jamaa ni lazima atanipenda na mimi.
Sikia, yes. Okay.
Ushaona? Kwa hiyo unakuwa na mashabiki wengi wa kutosha. Mimi mwenyewe nishafanya collab na wasanii tofauti.
Okay.
Nishapiga collab moja hatari sana Tanzania pale na dada Shishi Baby.
Yes, nimeiona hiyo ambayo inaitwa Mtoto wa Kiafrika.
Yeah.
Okay, nimeipenda sana ile ngoma. Vipi kwanza, tutakuja kuiongelea baadaye, lakini ningependa nijue wewe kama ZBLACK BRAAH, kwenye mziki wako labda una management, watu ambao wanakusimamia kwenye kazi zako?
Hatari moja. Yeah, bro, muziki peke yako huwezi.
Okay. Oh, yeah.
Hata ufanye nini. Ipo unaweza ukajitahidi kufanya peke yako, lakini ipo siku utakuja kusema no, enough is enough.
Okay. Okay.
Kwa sababu muziki unahitaji uwekezaji mwingi sana.
Sawa.
Umeona bro? So huwezi kuwa unafanya fanya kazi afu mwisho wa siku ingizi chochote.
Yeah.
Lazima uchoke. Yeah.
Okay. Kwenye management yako labda kuna crew ya watu wangapi?
Sisi tupo wanne.
Wanne.
Yeah.
Ambao wote uko nao huko nyumbani kwenu UK.
Wote wako huko.
Okay.
Wako huko. Lakini tunakuwa tupo nchi tofauti tofauti.
Poa sana. Oh, yeah.
Kwa hiyo tumejigawa, kuna mmoja Anasimamia hichi kipengele, mwingine hichi kipengele, mwingine hichi kipengele, mwingine hichi kipengele.
Okay. Okay. Poa. Mimi nafikiri upo Marekani sasa hivi. Kuna brother ambao huaga na kuposti posti sana ambaye ni brother Dems.
Yeah.
Ningependa nijue wewe na Dems kuna nini? Yaani Dems ni nani yako?
Ah. Dems yule ndugu yangu, kaka yangu yule.
Oh, yeah.
Yeah, Dems ni kaka yangu, afu ni mtu ambaye alianza kunisupport toka 2010.
Okay.
Ushaona?
Kitambo sana.
Yaani long time sana. Toka 2010.
Okay.
Nikimwambia bro, mimi sina hela ya kuingia studio, ananitumia 300, 200.
Unakutoa. Okay.
Hebu jiongeze hapo fanye kitu.
Okay. Mbele ya kamera za Moz Public TV, tukikupatia labda dakika mbili tu dakika moja kumzungumzia Dems kitu chochote ambacho alishagawahi kukufanyia kwenye mambo yako ya muziki, unaweza kumzungumzia kwa kitu gani?
Kwanza Dems ni mtu ambaye ana moyo wa kipekee sana yule jamaa.
Okay.
Yaani yule jamaa ana moyo mwepesi sana wa kusupport. Sio mgumu wa kutoa.
Okay.
Umeona? Yule jamaa anatakiwa tumpe maua yake.
Safi sana.
Anatakiwa tumheshimie sana yule jamaa. Amesupport vipaji vingi sana na sio hapa mpaka huko nyumbani.
Kweli.
Umeona? Mimi namshukuru sana kwa yote ambayo mpaka sasa ananifanyia, support ambayo anayozidi kuonyesha kwangu. Umeona, pale ninapokosea anakuwa ni mtu wa kwanza kunishauri.
Okay.
Hata kama nikiwa nimetoa ngoma namtumia, ananiambia hii sio.
Haya.
Rudia tena studio, anza mwanzo.
Kwa hiyo ni mshauri pia tena.
Yaani yeye ni zaidi ya management.
Okay. Nguvu ya mtu mmoja.
Yaani nguvu ya mtu mmoja. Yeye ni zaidi ya management.
Okay. Okay.
Yaani mimi sijui kitu gani naweza nikakisema ajue yule jamaa.
Okay. Kwa hiyo James.
Yaani kwangu ni mtu muhimu sana, mtu mkubwa sana.
Poa sana.
Yeah.
Okay, leo hii ZBLACK BRAAH upo Marekani.
Yeah.
Labda Marekani kuna tour gani ambayo unakuja kuifanya? Kuna mambo ya kifamilia au kwa ajili ya kazi?
Actually kuna vitu ambavyo nilikuwa navifuata privately na singependa kuvizungumzia.
Okay. Really?
Yeah.
Why? Mbona mashabiki watapenda sasa watahitaji kujua alikifuata nini Marekani?
Watajua tu.
Lini?
Ishakuwa tayari watajua.
Okay, poa. Lakini pia tungependa tujue basi hata kama hutotuambia ni kitu gani, lakini ni vitu vya familia au vitu vya kazi kimuziki yani?
Ni mambo ya kifamilia zaidi sana, ndio maana sikutaka kuzungumza.
Ya kifamilia, okay. Ndio maana iko private.
Yeah.
Okay. Okay, poa.
Lakini kuna vitu vingine tofauti vitakuja baadaye, ndio nitakuja kuzungumza vizuri.
Oh, yeah. Tutakutana YouTube au nini?
Na tutakutana hapa hapa.
Okay. Okay, nafikiri tupo kwa ajili yenu au kwa ajili ya wote ambao wana vitu vyao kuja kuambia mashabiki zao.
Yeah.
Okay, turudi kwenye ngoma ya wewe na Shishi. Shishi kama Shishi mlitoaga ngoma hivi ni miaka 3 iliyopita. Ukatoa ngoma inayoitwa Mtoto wa Kiafrika ambayo ni ya kwako, umemshirikisha Shishi Baby, Shilole wa Tanzania. Ulipataje connection za Shishi Baby na kulikuwa ugumu gani labda kumpata Shishi Baby, kwa sababu najua jina lilonalo, namba zake, ni msanii mkubwa tayari. Labda kulikuwepo kuna ugumu fulani wa kumpata na kuna utaratibu gani ambao ulifanyika kumpata Shishi Baby?
Kumpata kulikuwa kuna ugumu kwa sababu na connection.
Okay.
Connection ndio zilizonifanya mimi nipate Shilole kwa rahisi.
Okay.
Yeah. Na brother yangu mmoja hivi, mwanangu pia, anakaa South Africa huko.
Okay.
Yeah, aliniambia, "Oya bro, vipi? Hautaki kufanya collab na msanii wote TZ?" Nikasema, ah, hiyo tenda kama ipo ninawezekana, why not? Umeona? Akaniambia, hebu chague msanii wote unamtaka wewe.
Akakwambia uchague.
Akaniambia mimi nichague.
Okay.
Nikamwambia, ah, namtaka Shilole hapo hapo, nikataja haraka haraka. Na kipindi hicho Shilole kipindi hicho alikuwa wa moto kwa sababu hiyo ngoma ni ya zamani kidogo.
Sure. Yes.
Hiyo ngoma tulifanya 2015.
Oh yeah?
Yeah.
Ilichelewa kupostiwa?
Ilichelewa sana kutoka.
Oh, okay.
Yaani kwenye video hapo ndio ilikuwa msala ndugu yangu.
Oh yeah. Okay.
Shilole kumpata kwenye video ilikuwa ni noma noma. Ndio maana nimekaa sana.
Na ndio bado alikuwa bado mwembamba.
Yeah.
Aha.
Ushaona. Kwa hiyo jamaa alivyoniambia hivyo akaniambia ina shida.
Okay.
Huyu jamaa ana connection na wasanii wote Bongo Movie, wote wale Bongo Flava.
Okay.
Alimpigia nani Gabo, akampigia Gabo simu.
Okay, Gabo, yes.
Akamwambia oya, mimi namtaka Shilole bwana. Na msanii wangu 1 2 3, nataka aweke vocal pale. Ah, fresh, haina shida. Maokoto yapo. Wakamalizana wao kwa wao kule nini, fresh. Mimi nikaingia studio nikarekodi ngoma. Nikamtumia mshikaji, mshikaji akamtumia Gabo, Gabo akamtumia Shilole, wakaenda studio kwenda kuingiza vocal.
Okay. Okay.
Siku moja tu kamaliza, ngoma ikaisha.
Mambo yakaisha. Wow.
Yeah.
Faster sana mbo.
Faster sana, simple. Sasa kwenye video ndio ikawa noma.
Mhm.
Tukapanga kila kitu, tukamsafirisha Shilole akaja Europe.
Okay.
Tukamtengenezea ma connection nini, apata tasho mbili tatu nini, apate mpunga kidogo kwenda kulisha wanaye nyumbani.
Okay.
Lakini alipofika huku mambo akawa tofauti.
Mhm.
Alibadilika ghafla nini, watu walimshawishi tu ambao wana mawivu wivu tu nini.
Kwa hiyo Shishi akabadilika.
Walimshawishi na watu tu kulingana na alivyosema yeye.
Okay. Okay. Kwa hiyo alishawishika kwa kitu gani na alibadilika ni alibadilikaje?
Sasa mimi sijui. Mimi aliniambiaga tu kwamba Black siwezi kufanya video bure. Kwa sababu si makubaliano yetu ilikuwa kwamba tumlete Europe, tumtafutie, tumfanyie promotion, apate mapromota wafanye show naye, ndo malipo yake.
Okay.
Na sisi tukalitimiza hilo. Akapata mapromota wakampa show 4.
Okay.
Tukamwambia basi wewe fanya show zako, ukishamaliza tufanye kazi yetu, tufanye video yetu tumalize. Na tulikuwa tumejiandaa vibaya mno kuliko hata video yenyewe ilivyo.
Really?
Yeah.
Wow.
Umeona bwana. Alipofika huko tukafanya show ya kwanza, ya pili, akagombana na promoter wa kwanza.
Shilole.
Yeah. Mambo ya kuendaga sawa, sijui yule promoter kutakaga kumlipa, sijui kulikuwa nini hapo katikati. Mimi akaniambiaga tu kwamba Black, mimi nishasikia wewe ndio unatamba sana hapa na una hela. Umeona, na mimi kwenye show hizi mbili tatu sijapata maokoto ya kutosha. Kwa hiyo wewe kama vipi bwana, unatakiwa ukave hizi show mbili.
Ambayo ni nyuma na makubaliano yenu.
Na makubaliano yetu, mimi nikamwambia hiyo haiwezekani, hatujakubaliana hivyo.
Okay.
Umeona? Akasema basi kama sio hivyo, kwa sababu ni kweli nimeona nini, video zako umenionyesha, show zako zinafanya nini. Nikamwambia kwani kufanya show nini? Unataka kuniambia hujawahi kufanya show za bure? Mbona ukumbi unaweza kuwa umejaa lakini show sio ya kwako, kwenda kufanya, kwenda kusupport.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, umeona. Wewe acha ushafika tufanye kazi urudi salama. Akazingua akarudi.
Akarudi bila video.
Akarudi bila video.
Wow. Hiyo ulipokeaje kwanza kabla hujaendelea na mkasa?
Mimi iliniumiza sana.
Oh yeah.
Nijisikia vibaya sana kwa sababu maandalizi ambayo nilikuwa nimefanya yalikuwa ni makubwa sana kwa ajili yake yeye na project nzima.
Mhm.
Yeah, afu mwisho wa siku alipofikaga TZ ndo aliniambiaga ukweli sasa, lakini ukweli siwezi kusema hapa.
Okay.
Yeah.
Akakwambia ukweli kuhusu vitu ambavyo vilipitikana huko huko hapo kwamba mlikuwa.
Yeah, vilipitikana kule mpaka yeye akaamua kurudi.
Okay. Okay.
Yeah.
Safi sana nafikiri.
Lakini sasa kwenye upande sasa wa kufanya video ndo nikamvutia sasa baba la baba, nikamvutia waya.
Mhm. Okay.
Ndo nikampigia DMC simu nikamwambia waya 1 2 3 ilitokea hivyo. Sema inawezekanaje tu yani.
Mhm.
Huyo hajakata ticket akashuka TZ.
Demsi la mademsi.
Nafikiri uliiona hiyo.
Niliona hiyo kwenye Instagram yako, yes.
Alitua pale na wanajeshi mabodyguard wa kutosha kwenye Shishi Food pale.
Mhm. Nimeiona hiyo.
Hajaenda kushuti video jioni.
Shishi baby.
Yaani mimi mkitaka kunigusa tu napeleka kwa Dems namalizana nao.
Mhm. Oh yeah. Okay, poa. Kwenye tour sasa ya Demsi kumfuatilia mpaka TZ. Kulikuwepo labda na maokoto ambayo aliwekwa tena au ndo ikawa tu ile bure kama kawaida makubaliano?
No, hakuna makoto yote yaliyowekwa kwa sababu yale yaliyatimiza yale makubaliano.
Ilikuwa ni yale makubaliano, aliyatimiza yale makubaliano. Okay.
Lakini sasa alikuja location kwa tofauti sana. Kwa shajichanganya, sijui alikuwa na stress zake nini.
Oh yeah.
Kwa hata kwenye video ukiangalia kuna hatujamweka sana kulingana na tulichokuwa tunakitaka sisi, hajakifanya vile tulichokitaka.
Sio alichokifanya. Okay.
Yeah.
Alikuwa amelewa sana.
Yeah, hakulewa sana lakini alikuwa amelewa.
Alikuwa amelewa.
Yaani mitungi ilikuwa imepanda kichwani vibaya mno. Yeah.
Ah, okay, poa sana. Lakini ile ngoma labda unaona kama vile ilikuongezeka kitu gani kwenye akaunti yako, lakini pia na muziki wako kwa ujumla?
Kwanza ile ngoma ilivyotoka tu nikapata show 4.
Za faster faster.
Yaani faster faster. Yaani watu walikuwa hawaamini yani kama ni mimi yule.
Oh, yeah.
Kwanza mazingira ya video ilivyokaa nini.
Mhm.
Yaani sio hapa. Wengi walikuwa wanajua mimi sio hapa. Umeona? Wengi kabisa walikuwa wanajua mimi sio hapa.
Okay. Mhm.
Nikapata show 4. Nikasema haya maokoto siwezi kuyaacha.
Napita naye.
Napitana na kipindi hicho bado mimi mwanafunzi.
Oh, yeah.
Nikachelewa mwezi mzima baba.
Unapiga tu.
Napiga tu.
Okay.
Yeah man.
Na kwa maokoto ukayachukua kama kawaida afu tena ukarudi shule.
Nikakusanya maokoto. Sasa nilivyofanyaje sasa maokoto nilikusanya, nikaenda kununua laptop.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa ajili ya mambo yangu ya media.
Kwa ajili ya kazi yako.
Yeah.
Okay. Poa sana. Mpaka sasa mziki, kuna wanaosema kwamba mziki haulipi, wasanii mnaharibu hela kwa ajili ya mziki. Umeshatueleza kuhusiana na mambo ya show. Kwa wale ambao labda wangali wanang'ang'ania hayo mambo ya kusema mnaharibu hela nini, unaweza ukawa na kitu gani cha kuwaambia kwenye mic zetu sasa hivi?
Kwa yule ambaye yuko na vision ya muziki na anajua anachokifanya, mimi siwezi kumshauri aache. Na kama anajigundua kwamba ana kipaji, siwezi kumwambia aache. Lakini afocus kwenye in general, kila kitu kwa jumla. Asifocus tu kutoa video, ngoma iende YouTube basi. No, no, no. Muziki ni connection.
Okay.
Kama una connection unaweza kupata maokoto.
Really kabisa.
Umeona? Na sisi underground ambao bado tunaanza, lazima ufocus sana kwenye show. Kwa sababu show ndio inaweza kukurudishia angalau kidogo kwenye hela yako uliyopoteza kwenye video.
Okay.
Wasianze sasa hivi kutegemea YouTube. Wasitudanganye bro. YouTube inalipa lakini sio sasa.
Yeah.
Inatakiwa uwe kabisa hard work kwenye YouTube. Na ndio maana unaona wasanii wakubwa ambao wanaendelea wanatoa kila mwezi, miezi mitatu ngoma. Miezi mitatu ngoma. Tena ukiangalia video kali unajiuliza huyu mbona anaharibu hela sana huyu? Kumbe hela anapata YouTube ndio inamfanya afanye mangoma makali, au anajeuri kwenye YouTube.
Ndio inafanya awe na jeuri kwenye ngoma zake. Okay.
Sasa sisi hatujafika level hizo.
Poa sana.
Lazima uwe na jeuri ya kutafuta watu wa kusupport, mapromota zaidi sana. Wakupe mwanya za kuperform kwenye shows.
Okay.
Umeona? Kwa sababu ndio unajitangaza, ndio unaonekana.
Okay.
Ikiwa show kubwa unaenda kupiga pale, mapromota wengine wanakuona.
Yes, sure. Wasanii ni wengi lakini ni wachache ambao wanaposti show zao kwenye akaunti zao za YouTube. Lakini kwako imekuwa tofauti kabisa. Nimeshapitia akaunti yako na nikaona kuna baadhi ya show ambao unaziposti posti. Kuna wasanii ambao huwaga wapendi kuposti show zao wakienda kuperform sehemu, na sijui labda unaweza kuwashauri kitu gani kuhusiana na hicho kitu, na huenda labda kinaweza kikawasaidia huko mbeleni ili waje waanze kuposti kama unavyoposti wewe.
I think ni kutokujiamini tu.
Oh, yeah.
Umeona bro? Kitu cha kwanza unatakiwa kwanza ujikubali na ukubali kazi zako. Wewe unashindaje kuposti kazi yako kwa mfano? Kazi unafanya wewe alafu unashindwa kuiposti.
Unashindwa kuipost.
Ina maana ujikubali, ujiamini.
Okay.
Au nini unachokifanya? Umeona? Na kama unaona kwamba hicho kitu ukiwezi, achana nacho, fanya kitu kingine. Umeona?
Okay.
Na tujaribu kukopi waliotangulia.
Kweli.
Angalia kwa waliotangulia vipi, huyu jamaa anafanyaje, anafanya poa ama afanye poa. Aiza yule role model wako unasema mimi nataka kuwa kama fulani huyo. Kopi kila kitu chake anachokifanya yule. Umeona? Utakuwa unapata idea tofauti.
Okay.
Ushaona? Lakini ukikaa wewe tu unajipendekeza wewe ndo kila kitu, hata hujafika popote bado na ngoma mbili unataka uwe mkubwa.
Okay.
Hapo ndo tunapofeli.
Okay.
Yeah.
Poa, ulisema wewe ni mtu ambaye ushagawahi kuperform na wasanii wakubwa kwenye tamasha moja, niseme kwenye jukwaa moja.
Yeah.
Una experience gani labda ya kukutana na wasanii, au ni wasanii wangapi, au ni wasanii gani ambao unaweza kututajia ambao nishakutana na msanii fulani, msanii fulani, msanii fulani? Na kwenye hao wasanii pia tutahitaji tujue labda kuna msanii yote ambao ushagawahi kuongea naye akakuongezea kitu, akakupatia idea fulani na ikakutengenezea kitu fulani kwenye muziki wako.
Mimi nishakutana na wasanii wengi sana.
Okay.
Wasanii wengi sana. Na baadhi ya wasanii kuna ambao ni wazuri, ambao wanataka maendeleo ya sisi vijana, na kuna wengine hawataki kabisa. Wengine hawataki hata umjongelee.
Oh yeah. Wow.
Yeah, kila mmoja ana tabia zake, ushaona. Kwa mfano wasanii ambao wanaimba Kiswahili, kina Diamond tushakutana sana. Diamond 2014 tumefanya tour, nilikuwa namsindikiza Europe tour.
Okay.
Alikujaga Alikiba, Davido, ilikuwa ni show moja kwa pamoja.
Okay.
Yeah.
Ukaperform pia.
Tukaperform pia na wao.
Okay.
Kwanza ya Davido hiyo na Alikiba kuna ka story kidogo hapo nitahadisia.
Okay.
Kwanza msanii wa kwanza kuja na mimi kwenda kuperform alikuwa gani Ommydimpoz 2014.
Ommydimpoz.
Ommydimpoz alikuja Holland pale, wakamchukulia disco.
Okay.
Aenda kuperform kwenye disco. Alafu akanichukua na mimi. Yaani tulikuwa mimi Omi peke yake.
Wasanii wawili.
Wasanii wawili.
Okay.
Kwa hiyo huwa nashukuru sana kwa sababu wapo wasanii wengi ambao wanafanya vizuri tu, wanaimba vizuri, wanatoa mangoma makali. Lakini why me? Nachukuliwaga mimi tu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Okay.
Yeah.
Poa sana.
Hiyo show ya Davido na ALIKIBA. ALIKIBA alisemaga kwamba kwa sababu alionaga kwenye poster ma underground wale
Wafungua show.
wafungua show walikuwa tu mapopo tu, yani walikuwa wa Nigeria tu.
Okay. Oh, yeah.
Yeah.
Okay.
ALIKIBA akasema mbona hapa sijamuona na nili esti hata mmoja hapa. Why? Kwani kwa kuna Waswahili wanaoimba ambao walikuwa wamewaleta watu wasanii wawili walikuwa na Wanyarwanda.
Okay.
Wakasema wasanii wapo lakini wanahitaji maokoto na sisi hatuna maokoto. Alafu hao wa Nigeria hamjawalipa nyie. Umeona? Akasema Kiba akiwa anaongea akasema kwamba kama hakuna Mswahili ambaye atakayenipandisha mimi sito perform.
ALIKIBA akawa anaongea hayo maneno. Wow.
Ikabidi nitafutwe mimi.
Okay.
Nitakuonyesha baadaye uone hiyo show.
Safi sana.
Ikatafutwa mimi na alivyokuja sisi ndio tulienda kumpokea airport. Mimi ndio nilikuwa kama translator wake nani Ali, kwa sababu walomleta wajui Kiswahili vizuri.
Okay.
Anajua Kifaransa tu na Kinyarwanda. Umeona? Kwa hiyo mimi ndio nilifungua show upande wa ALIKIBA na nilipomaliza tukaondoka.
Wow.
Yeah. Na show ilikuwa kubwa. Na katika huo ukumbi pembeni hivi Wizkid alikuwa anapiga hapo. Kwa hiyo unajua kipindi kile ilikuwa ni competition ya Wizi na Davido.
Wizi na Davido, yes.
Yaani kwenye Davido yupo, Wizi yupo.
Wizi
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na ndio maana walimchukua ALIKIBA wakamuongezea kwa nani, kwa Davido ili show iwe kubwa zaidi.
kwa Davido. Okay.
Yeah.
Poa sana. Labda sasa mlivyokutana na ALIKIBA baada ya wewe kusema kwamba bila kuwa na Mswahili pale ambaye ataperform kumfungulia show hawezi akapanda hapo, hawezi akapanda stejini. Kuna maneno fulani ambayo labda aliacha na kuambia kuhusiana na muziki?
Mimi nilishauri sana ALIKIBA.
Oh yeah.
Yeah.
Kama kitu gani ambacho huwezi ukakisahau?
Aliniambia muziki unahitaji sana kuwa mstaarabu. Ukitaka kabisa uendane na muziki na uweze, unatakiwa mstaarabu na uwe msikivu sana kwa watu. Na usijifanye unajua sana kila kitu.
Ndio maneno ya ALIKIBA hayo.
Ndio maneno ALIKIBA aliniambia.
Okay.
Basi akaniambia, mdogo wangu, huu muziki huu unahitaji vitu vingi sana, lakini kuna vitu vitatu muhimu sana. Kwa sababu hao watu ndio wanakufanya wewe uweze black ujue.
Okay.
Usipoheshimu wao, hakuna popote utakapofika. Wewe acha watukane, acha wafanye vyovyote, lakini ndo hao hao hivyo wanaokutaka hao. Umeona? Kwa hiyo hayo ndo maneno kutoka kwa ALIKIBA.
ALIKIBA. Okay.
Yeah. Kila mmoja shanipa yake, kina Wizi, kina nani, ni watu ambao mnaweza mkakaa hivi mko mnaongea, lakini sio kila mmoja ambaye anaweza ukamjongelea ile kwamba ya bro, mimi mwanamuziki, mwanangu. Unajua ile pia kujipendekeza sana sio poa.
Yeah.
Yeah.
Kwa unaga hiyo.
Mimi sinaga hiyo.
Oh yeah.
Na ndio maana mimi nakutanaga nao kibao. Eti ile shobo picha, sijui nini sina. I'm telling you bro.
Picha.
Yeah. Kwa sababu ingekuwa hivyo ningekuwa nimejaza picha za wasanii wengi sana ambao nishakutana nao.
Okay. Lakini huoni kama inaweza kukuongezea kitu fulani kuona umeshakutana na wasanii kibao wakubwa wakubwa, zile show zao nini,
Na ndio maana napenda sana
kuposti shows?
kupost show zao.
Okay.
Yeah.
Poa. Safi sana. Mziki wako nafikiri umeshatuonesha kitu fulani kwamba una userious nao, lakini mpaka sasa nikiangalia hapa una miaka miwili tokea uachie ngoma ambayo ilikuwa My Baby kama sikosei, nafikiri hivyo ndio ilikuwa ngoma yako ya mwisho wewe kuposti. Sijasema mwisho labda umeisha kuimba, na maanisha ndio ngoma ambayo yani ndio muda ambao upo kimya, muda wa miaka miwili. Nini kinatokea na nini kinaendelea kwa ZBLACK BRAAH mpaka kae muda mrefu bila kutoa ngoma?
Ya kwanza hapo katikati nilikuwa na mambo yangu nilikuwa nayaweka sawa.
Okay.
Ijapokuwa nilikuwa nafanya fanya show pia, lakini sio sana, ila show nilikuwa nafanya. Lakini mambo yangu yalikuwa yananichanganya kidogo ambayo nilikuwa nayaweka sawa. Lakini nikasema wacha huu mwaka upite. Huu mwaka huu wacha upite ulioisha, ili mwaka wa 2024 tuanze kudondosha tena mawe. Sasa hivi tunaendana na wao, wakidondosha kule tunalimwaga huko.
Okay. Poa. Labda tuseme kumeshakuwa na connection zingine kwa ajili ya wasanii wakubwa labda.
Yeah, mimi naongea na wengi sana.
Okay. Namaanisha kufanya collab labda kwenye mwaka huu.
Collab ndo sijafikiria sana kwa sababu kilichonitokea kwa Shilole kilinipa uoga.
Okay.
Yeah, nikasema hao watu labda wanatusumbua kwa sababu sisi ni underground, sielewi kwa nini. Wacha nijikuze mwenyewe afu nitakuja huko baadaye. Kwa sababu msanii mkubwa kufanya collab na msanii mwenzie ana vigezo vyake ujue.
Okay.
Atapenda ingie, angalie utamuongezea kitu gani, umeona. Sasa kama vitu hivyo vigezo hauna, atakusumbua sumbua sana nini.
Yeah. Yes.
Yeah. So bado tunajikuza, tuangalie vipi tutakavyofanya kwa mbeleni. Maana hapa nikisema nifanye collab na msanii yote mkubwa atanipiga sana ya.
Oh, yeah.
Kweli nakwambia.
Yes. Yeah.
Sasa mimi sina hela kuharibu ndugu yangu. Yeah.
Na focus kwanza ujikuze mwenyewe ndio utawafuata baadaye.
Nijikuze mwenyewe. Na kama nitaweza fresh, nisipoweza nafanya maisha mengine.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, poa. Lakini naamini utaweza kwa juhudi hizi za show na nini, nafikiri yes utaweza.
Shukrani.
Lakini pia ningependa niulize swali kuhusiana na watu wasanii wa Marekani, labda kuna wasanii baadhi ambao nawajua hapa Marekani? Haimaanishi state gani, Marekani kwa ujumla.
Wapo baadhi ambao nawasikiaga.
Okay. Ambao ni wasanii wa kina nani?
Yeah. Kuwataja majina ndio itakuwa ngumu kwa sababu siongei jina, ila kuna jamaa mmoja namuonaga anakaa anajiita Igwe, jamaa mmoja Igwe, Papa Joseph.
Igwe. Okay, Papa Joseph. Oh yeah. Ele Pepo.
Ele Pepa. Huyu jamaa na hata naongea naye.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Okay. Na Joseph pia anaishi hapa Padimoyo ambapo upo sasa hivi.
Okay.
Kuna kitu chochote ambapo labda mshaongea kuhusiana na kazi?
Tatizo ni muda.
Muda.
Ya muda ni mdogo sana kwangu mimi. Yeah.
Ukifikiria labda kupiga Hele Pepo remix.
Yeah, kila kitu kingewezekana lakini tatizo muda umekuwa mdogo sana.
Okay.
Yeah.
Okay, poa. Sasa sisi tuseme tunashukuru sana kukuwa na wewe kwenye Moz Public TV siku ya leo, lakini pia tungekuomba ujisikie huru, hapa ni nyumbani. Ukija huku tutafurahi tena tupige story nyingine hapa Marekani, hapa Marekani kwetu studio za Moz Public TV. Lakini kabla hatujakuacha, nafikiri wanaokutazama, wanaokumisi kwenye kuona kazi zako YouTube watapenda kusikilize, lakini pia wasikie ahadi kutoka kwako. Lini utakapokuja kutudondeshea ngoma kwenye YouTube channel yako, na itakuwa labda ni ngoma ya aina gani au ni ngoma gani?
Okay.
Yeah.
Watu wangu mashabiki wanaonifuatilia, muziki wangu uko pale pale, wala sijabadilika wala sijaenda mbali. So ukimya tu ndio ulikuwepo tu, mambo ya familia hapa na pale, lakini kila kitu tushakiweka sawa. Right now, huu mwaka ambao tumeenda kuanza utakuwa mwaka wa kitofauti sana. Sitowaangusha mwaka, itakuwa mawe juu ya mawe. Na kuna ngoma tayari ambayo nafanyia promo siku hizi, ambayo nakwenda kuiachia ni Afro Mapiano.
Okay.
Ngoma fulani amazing inaitwa Dede. Nafikiri tutapresent hapa baadaye nini itapigwa ili mpate kuisikia.
Okay.
Dude moja hatari sana. Mpaka right now tushashoot video 7.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni huu mwaka sio mwaka wa mchezo yani. Ina maana kimya nilichokaa ilikuwa na maana yake yani.
Kilikuwa na maana yake. Okay.
Yeah. So mzidi kunifuatilia, mzidi kunisupport sehemu zote, jina ni hilo hilo, ZBLACK BRAAH.
Hilo jina
Ujisikie, yani jisikie raha tu kutamka hilo jina.
The Black Bra.
Thank you bro. Yeah man.
Yeah, The Black Bra.
Yeah.
Bali kama mnavyosikia tulikuwa na brother The Black Bra kutoka Ulaya, Europe kama alivyosema. Tuko naye hapa Marekani sasa hivi, alikuwepo kwenye mjengo wa Moz Public TV kwa ajili ya kupiga story baadhi kutokana na kazi yake, lakini pia na ukimya wake ulikuwa kwa ajili ya nini, lakini majibu yake umeyasikia kama alivyosema. Ameshakuwa tayari mwaka huu 2024, muwe tayari kwa kupokea ngoma zake ambazo zitakuja hivi karibuni, na pia mzidi kumsupport brother, anajituma, anapiga shows, anaachia ngoma zake kama kawaida. Kwa hiyo tusimwache akae kinyonge, tumfollow kwenye mtandao yake, lakini pia tuzidi kusubscribe YouTube channel yake kwa ajili ya kumsupport, tuone mbele yake atatuburudisha Vipi? Bana, hii ilikuwa ni Moz Public TV, mtangazaji alikuwa Moses King, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii. Tunazungumzia Facebook, Instagram pamoja na TikTok.